Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Shalom. Baada ya hizi salamu, naomba nijitambulishe kwa majina yangu. Ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana ndugu yangu mpendwa, unaendelea kufuatilia, na hapa ndipo mahali ambapo tunakuwa tunaangalia hasa ukweli wa Biblia na yale maandiko ambayo pengine tumekuwa tukiyasoma lakini kwa kutokujua au kutokuyaelewa, au pengine yamekuwa yakitafsiriwa tofauti na vile ambavyo tafsiri yake ilivyo, lakini na watu mbalimbali hapa wanakuwa wanauliza maswali yao. Kwa hiyo ninakushukuru, karibu sana. Sasa leo tuna swali na ndugu yetu mmoja, yeye ni kutokea Arusha, alijitambulisha kwa jina la Mama Kelvin. Akasema, naomba kumuuliza Mwalimu Isaya, hivi watu weupe au wazungu wamebarikiwa zaidi na Mungu kuliko sisi wa Afrika? Na ni kwa nini? Kuna siri gani hapo? Mbona kama wamependelewa hawa ambao ni wazungu wamependelewa kuliko sisi wa Afrika? Ndilo swali lake. Lakini naomba kuunganisha na swali lingine kwa sababu yote nitayajibu kwenye swali moja, au majibu yote ni kama yanafanana. Na mwingine pia aliuliza swali lake akauliza kuwa ninaomba kujua kuhusiana na kama Mungu alimuumba Adamu alikuwa ni mzungu, watu weusi tumetokea wapi? Kwa sababu Adam ameumbwa akiwa ni mzungu. Sasa je, hii jamii ya watu weusi sisi tumetokea wapi? Na hili ni swali ambalo linaendana na hili, lakini nitaanza kulijibu hapa. Kwanza kabisa, swali hili ni kutokana na mafundisho au mapokeo ambayo si sahihi, kwa sababu hata kuna watumishi wa Mungu wengi ukiwauliza kuwa Adam alikuwa ni mzungu na sisi watu weusi je, tumetokea wapi? Bado mchungaji huyu atakuambia kuwa watu weusi sisi ni matokeo ya laana, ambayo laana hii ni mzee Nuhu alimlaani mtoto wake Ham, na baada ya hapo Ham akaanza kuzaa watoto weusi. Kwa hiyo utaambiwa hivyo, lakini hii ni dhana mbaya sana. Hii ni dhana ya kuendelea kumkandamiza mtu mweusi ajione ni shetani, ajione hafai kwa lolote lile, ajione yani ni mtu mshenzi tu, mtu mweusi, kwa sababu wenzetu hawa weupe wamefaulu kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Kwa sababu aliyekuwa analaaniwa kwa mujibu wa Biblia, ukianza kuisoma, kuichunguza vizuri Biblia, mtu aliyekuwa analaaniwa au anapata laana alikuwa anakuwa mweupe, sio mweusi. Na haya mambo yapo tu. Miriam alipigwa na ukoma akawa, Biblia inasema akawa ni mweupe kama theluji. Lakini pia Gehazi alipigwa na ukoma, Biblia inasema akatoka mbele za Nabii Elisha akiwa uso wake ni mweupe kama theluji. Haya, naomba nisome hapa kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 6. Kutoka 4:6. Kitabu cha Kutoka 4:6 nasema, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Hatuna rekodi ya andiko lolote linalosema mtu alipokuwa amelaaniwa ndani ya Biblia alikuwa ni mweusi kama mkaa au mweusi ti kama kinyago cha mpapule, ila alikuwa mweupe. So weka moja kichwani, alafu utakuja kulitumia baadaye. Na hili swali nataka nilijibu kwanza kisayansi, pili nilijibu kihistoria, alafu tatu nitalijibu kimaandiko. Kuwa je, watu weusi tumetoka wapi ikiwa Adam ambaye ndo anaaminika ndio baba wa watu wote weusi, wanadamu wote duniani. Sasa mtu mweusi ametokea wapi? Na tunaamini kuwa Adam alikuwa ni mzungu kwa sababu ya picha ambazo tumekuwa tukiziona. Sasa kwa nini nasema hivyo? Naomba nianze kuenda kwanza kisayansi. Kisayansi, wanasayansi waligundua kutokea Australia, walifanya utafiti kuwa ile jini ya zamani kabisa inajulikana kama Eve gene, asili yake ilikuwa imetokea Afrika. Wanasayansi hawa, watafiti hawa kutoka chuo kikuu cha Australia Sydney pale, waligundua kuwa gene ambayo inajulikana kama Eve gene, Eve gene manake ni gene ya Eva, Ndio maana yake. Ndio maana wasema waligundua ina miaka mingi, imeishi miaka mingi, mamilioni ya miaka. Hawa ni wanasayansi. Ndio maana nikasema nitalijibu kupitia sayansi kwanza, alafu kuja kwenye historia, alafu tatu nitaenda kwenye maandiko tuone, je, huyu mtu mweusi ametokana na nini? Kwa hiyo mpaka hapo kwanza wanasayansi wanakuja kutuambia, wanataka kutuaminisha kuwa Adam na Eva ina maana walikuwa wanatokea Afrika, kwa sababu hawa ni wanasayansi wamefanya utafiti, ndugu zanguni, sio maneno yangu mimi, ni wanasayansi kutokea Australia. Kwa wanatuaminisha kuwa Adam na Eva manake hawa walitokea wapi? Walitokea Afrika. Lakini pia wanasayansi wanasema hizi DNA kwa mwanamke mweusi ni DNA ambayo ni dominant. Alafu DNA kwa mwanamke mweupe, yani mwanamke mzungu, hii ni recessive. Dominant ni inayotawala, alafu recessive ni inayotawaliwa. Na wanasema kuwa hii DNA ya mwanamke mweusi inapobadilika kibaiolojia inaweza ikazaa rangi zingine. Ndio wanasayansi, ni sayansi namna inavyoongea, sio mimi, sayansi inavyoongea. Na wanasayansi watakubaliana na mimi kwa sababu naamini tuna wanasayansi wengi wanaotufuatilia. Lakini achilia mbali hilo, pia kuna ukweli huu hapa ambao nataka nianze sasa hapa kuuangalia kwanza kupitia hiyo hiyo science. Rangi nyeusi ni dominant. Rangi nyeusi ni dominant, wakati rangi nyeupe ni recessive. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha dominant ni jini inayotawala ambayo inapatikana kwenye rangi ya ngozi ya mtu mweusi, rangi nyeusi. Lakini recessive ni nini? Recessive ni jini inayotawaliwa inayopatikana kwa mtu mweupe. Hii ni jini haina nguvu kama ile jini inayotawala, yani dominant inayopatikana kwa mtu mweusi. Nimesema niko kwenye science hapa. Katika hili ndio maana utaona mzungu na mzungu hawawezi wakazaa mtu mweusi, lakini Mwafrika na Mwafrika wanaweza wakazaa mtu mweupe. Kwa nini? Haijawahi kutokea duniani kuwa mzungu na mzungu wameoana wakazaa mtoto mweusi kama mimi, au kama wewe unanifuatilia, kama ni mweusi, lakini kama wewe unanifuatilia. Lakini mweusi na mweusi wamekuwa wanaweza wakazaa mtoto ambaye mtoto huyu ni mtoto mweupe, kwa sababu Mungu alivyoumba, alimuumba mtu mweusi kuwa ni mtawala na mweupe kuwa ni mtawaliwa. Ndio maana melanin inayopatikana kwa mtu mweusi iko very powerful kuliko ya mzungu. Naomba unifuate vizuri. Ndio maana mtu mweusi hahitaji mwamvuli wala kujipaka mafuta ya kuzuia mionzi ya jua. Anaweza kutembea kwenye jua masaa ya kutosha, masaa 10 bila kudhurika. Lakini hilo kwa mzungu, bila kuwa na mwamvuli au bila kupaka yale mafuta yao wanayopaka ili kuzuia mionzi ya jua, inakuwa wanapata matatizo, ndugu zetu wa wazungu. Hivi unafahamu kwamba melanin inayopatikana kwenye ngozi ya Mwafrika ni gharama kuliko dhahabu hii ambayo inachimbwa kwenye mataifa mengi? Unajua hilo? Melanin inayopatikana kwenye ngozi ya Mwafrika, unajua ni gharama kuliko diamond, almasi yani manake. Ni gharama kuliko platinum, ni gharama kuliko madini yoyote yale duniani. Lakini melanin hii inayopatikana kwenye miili ya ngozi zetu sisi watu weusi ni gharama kuliko haya madini yote niliyokutajia hapa. Gramu moja ya melanin inauzwa zaidi ya dola za Kimarekani 500. Na melanin inapanda thamani kila kunapokucha, kwa sababu gramu moja ya dhahabu haifiki dola 500. Na kama imepanda sana sasa hivi, sijajua kwa soko la sasa, lakini kama itakuwa imepanda sana kwa sasa itakuwa labda dola 200. Hiyo ni gramu moja ya dhahabu. Kwa hiyo manake ndivyo hivyo. Lakini wapo baadhi ya watu nchini Marekani huaga wanakuangua na wanauza ili kujipatia kipato, japo sio afya sana nchini Marekani. Ngozi zao huwa wanakuangua. Kwa melanin inapatikana kwenye miili ya watu, kuna maana kule Marekani kule, ya watu waliokufa ambao wameruhusu ichukuliwe, kwa sababu Marekani wenzetu wana hiyo kuwa wewe kama umefika mahali umekufa, unawaruhusu wale wataalamu waweze kuchukua viungo katika mwili wako na ili viende vikamsaidie mtu mwingine. Kwa huwa wana nini? Huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo Kuna namna nyingi ya kujiingizia kipato kupitia ngozi kwa wenzetu kule Marekani, weusi wenzetu kule Marekani. Kwa hiyo unatakiwa kama Mwafrika ujipende na utambue kwamba ndani ya ngozi nyeusi kuna nguvu ya asili ndani yako, na unapaswa kulitambua hilo. Ila tu kasoro, uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo. Ni rahisi sana kumdanganya mtu, lakini ni vigumu sana kumwambia mtu umedanganywa akakuamini. Ndio tatizo hapo linapokuja hapo. Lakini kumdanganya hivi mtu very simple, lakini kumwambia huyu mtu umedanganywa ni ngumu sana. Sasa inawezekana nimeanza kujibu hivi, nimeanza kumpoteza au kukupoteza unayenifuatilia. Na nitakuja tu kukuleta kwenye maana ya jibu, kwa sababu kama ndugu yetu alivyouliza kuwa yeye anaona ni kama wazungu wamependelewa zaidi kuliko watu weusi. Sasa naomba niendelee hapa. Jua kama jua lilichukuliwa kama alama ya uumbaji nchini Misri zamani, ambako waliishi mababu zetu waliokuwa weusi. Hivyo inamaanisha kuwa mtu mweusi na uumbaji wa Mungu wapo connected. Na mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu hakuwa mzungu, no, alikuwa ni mtu mweusi. Ndio maana jua halitusumbui sisi watu weusi, kwa sababu sisi tumeunganishwa moja kwa moja na uumbaji wa Mungu. Ndio maana hiyo. Kwa ndio maana utaona hata ustaarabu unaouona duniani ni Afrika ndio imeifundisha dunia ustaarabu. Leo naenda kawaulize Waingereza, hivi nyinyi Waingereza, huu ustaarabu wenu wa kuvaa, wa kupangilia mambo, kupangilia bajeti, kula, kujenga majengo mazuri, mmeutoa wapi? Waingereza watakuambia ustaarabu huu waliutoa kwa Warumi. Rudi kwa Warumi kawaulize, ustaarabu huu ninyi Warumi mliutoa wapi? Warumi watakuambia tuliutoa kwa Wagiriki. Nenda kwa Wagiriki ukawaulize ustaarabu huu mliutoa wapi? Watakuambia ustaarabu huu chimbuko lake ni Misri, Afrika, mahali ambako mababu zetu wali, sio hawa Waarabu. Hata mafarao hawakuwa Waarabu. Hawa Waarabu wamekuja miaka ya 600 hapa juzi hapa. Baada ya utawala wa Roma kuingia Urumi, baada ya dola ya Kirumi kuingia kuitawala dunia, na walipokuwa wanaanza kupiga hawa ndo wakawachukua Waarabu baada ya kuja hapa Misri kuwafukuza hawa nini na kuchukua ustaarabu wote wa Misri na kuingia kwenye maktaba za wazee wetu kuchukua, wakaenda na hivyo vitu vyote kule kwao huko Ugiriki, na wakawafukuza wazee wetu pale, wakawaleta Waarabu. Alafu kitu kingine, wakawa wale Waarabu wanazaana na hawa watu weusi, na kule kuzaana kizazi kikawa kinapotea, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Leo hii ukiangalia Misri unaona ni Waarabu, na leo hii wakichora picha za mafarao wanachora ni Waarabu, lakini zamani hizo Misri ilikuwa haikaliwi na Waarabu, ilikuwa inakaliwa na watu weusi, na ushahidi huo upo hata kwenye jumba la makumbusho Uingereza. Hata hapo hapo Misri hapo ukienda kuna miili ya mafarao, kwa sababu walikuwa na teknolojia kubwa sana na walikuwa wana teknolojia ya kutunza miili ya watu waliokufa, inaitwa mummies technology. Kwa hiyo ilianzia Afrika hapo Misri. Sasa niende kwenye historia, hiyo ilikuwa ni science. Niende kwenye historia. Kihistoria, Charles Darwin, nafikiri wanamfahamu watu wa historia, alifanya utafiti wa binadamu wa kale kwenye bara la Ulaya akamkosa. Charles Darwin akaishia kuandika theory au nadharia inayosema kuwa mtu mweusi au nyani, chimbuko la binadamu lilikuwa ni nyani, na nyani hawa walitokea Afrika. Mahindi wanakuambia nyani hawa walitokea Afrika, lakini Charles Darwin hajawahi kutumbukiza mguu wake kwenye bara la Afrika. Hapo ndio utashangaa maajabu ya wazungu hao. Huyu alikuwa bwana, huyu ni Mwingereza huyu. Utashangaa. Kwa hii Charles Darwin akaenda kuandika historia ambayo ndio imeishia kuwafundisha watoto wetu mashuleni kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Na nyani huyu walikuwa wanabadilika kutokana na zile stages. Na unaambiwa sio alianza nani, sijui wakaja wale nyani wa kwanza walikuwa hawana akili kabisa, lakini chimbuko ni huku Afrika. Utaambiwa wakaja hawa Zinjanthropus, wakaja wakagawanyika, akaja Australopithecus Africa, alafu baada ya hapo wakaja Homo habilis, Homo habilis akaja akadevelop huyo binadamu akawa Homo sapiens, Homo sapiens, yes, Homo erectus, Homo sapiens. Alafu ni yupi ambaye ni modern man? Homo sapiens ndo modern man ambaye alikuja baadaye. Lakini hii yote huyu Charles Darwin hajawahi kutia mguu wake Afrika, lakini anaenda kuandika hivi. Akaja akatokea mtu mmoja anaitwa Dr. Rick Pamoja na mkewe alikuwa anaitwa Mary Leakey. Hawa walifanya utafiti kwenye bara la Ulaya kutafuta binadamu, asili ya binadamu wa kale, wakakosa. Na baada ya kukosa asili ya binadamu wa kale wakafunga safari kuja Afrika, ndio wakaja wakavumbua fuvu la binadamu wa kale kabisa wa kwanza hapa Ngorongoro, Olduvai Gorge. Ndio wakagundua yani binadamu wa kwanza. Lakini kwa bahati mbaya hii ya aliyoiandika Dr. Leakey haijaingizwa kwenye mitaala, kwa sababu wakiingiza wazungu watakuwa wanamtukuza mtu mweusi, watakuwa wanatukuza uumbaji wa Mungu kuwa aliyeumbwa kwanza, Adamu kwanza alikuwa ni mtu mweusi. Kwa maana yake hata kihistoria pia kwa huyu bwana nani, bwana Dr. Leakey pamoja na mkewe Mary Leakey, it means tutakuwa tunaongelea kuhusiana na Adamu wa kwanza au Adamu, manake asili yake ilikuwa ni Afrika. Na ndio maana umeona kumekuwa na theories nyingi kuwa inasemekana kuwa bustani ya Eden pia ilikuwa ni Ethiopia, lakini kuna zingine kwa ushahidi huu manake tunaweza kusema ina maana bustani ya Eden ilikuwa hapa Tanzania, Ngorongoro. Lakini muda mrefu sasa tumekuwa tukimezeshwa uongo ambao uongo huu ndio unaotufanya wa Afrika tujione sisi ni mashetani, lakini tuwaone wenzetu wale ni watu wa Mungu, lakini sisi wa Afrika ni mashetani. So historia yenyewe inakiri kabisa kuwa binadamu wa kwanza kabisa kuumbwa alikuwa ni Afrika. Huyu binadamu wa kwanza kabisa, tena Afrika Mashariki, na sio tu Afrika Mashariki, Tanzania. Tena sio tu Tanzania, Arusha, hifadhi ya Ngorongoro. Who knows, pengine hiyo bustani ilikuwa hapo. Umeona? Kwa hii ilikuwa ni complex inferiority ya Bwana Charles Darwin ili kuwafanya wa Afrika waendelee kujiona ni maamuma, waendelee kujiona ni mbumbumbu walalahoi, waendelee kujiona hawana akili. Waafrika waendelee kuwatukuza wazungu kana kwamba wazungu ndio waliowaletea ustaarabu. Lakini tunajua kabisa ustaarabu tumewapelekea Ulaya sisi Waafrika, tumewapelekea watu wa Ulaya ustaarabu mara mbili. Kwa hiyo uweze kujua kwa Mungu alipomuumba Adam, Adam kisayansi pamoja na kihistoria alikuwa ni mtu mweusi. Watu weusi wanaitwa Aboriginals, watu weusi, lakini wazungu wanaitwa Caucasians. Sasa nitaelezea kwa nini Waafrika wanaitwa Aboriginals. Ni kwamba ukitoa neno AB unapata originals, kwa sababu ni Aboriginals. Kwa ukitoa neno AB unapata originals. Kwa maana yake watu weusi ndio watu original walioumbwa na Mungu, alafu wao ndio wakaja wakazaa hizi kabila zingine hizi au hizi jamii za watu wengine. Sema watu wengine wao sasa hapa kwenye akili wamejitambua kuliko watu weusi. Watu weusi tumeendekeza zaidi masuala ya ujinga kuliko kutafuta elimu zaidi. Ndio shida hapa. Ndio maana unakuta mtu akatokea anaongea vitu vya ukweli akaanza kupingwa kwa sababu watu weusi tumejielekeza zaidi kwenye ujinga na sio kutafuta maarifa wala kutafuta hivyo. Kwa ndio maana Aboriginals, ukitoa neno AB unapata neno originals. Sasa ile AB manake ni abstract from God. Manake sisi tumetokana na nani? Tumetokana na Mungu. Sasa ndio maana nikakwambia ustaarabu wote unaoona wazungu walionao, mpaka ndugu yetu akauliza hili swali kuwa mbona kama wao wamependelewa, huu ustaarabu walijifunza kutoka Afrika, hasa pale Misri walipoishi zamani wazee wetu, ambayo ni zamani ilikuwa inajulikana kama Kemeti, ambayo mafarao 170 waliokuwa ni watu weusi, sio Waarabu hawa ambao wamekuja miaka ya 600 baada ya Kristo. Nakumbuka Elon Musk alienda hapo Misri akaona zile piramidi zilivyojengwa, akasema there is no way binadamu akawa amejenga hizi piramidi, hawa walikuwa ni ma-aliens. Lakini anajua ukweli kwa sababu yule ni mzungu, kumbuke. Anajua ukweli kuwa zile piramidi zimejengwa na watu weusi, na mjenzi wa zile piramidi alikuwa anaitwa Imhotep, ambaye Imhotep alikuwepo ni mtaalamu wa majengo, mtaalamu wa science, mtaalamu wa fizikia, lakini walikuwa wanamuita ni nabii, ni baba wa kiroho. Huyu Imhotep alikuwa ni mtu mweusi kutokea wapi? Kutokea Misri. Lakini unaona ile. Lakini leo huyu utaambiwa baba, lakini huyu nini? Huyu Imhotep. Imhotep pia alikuwa ndio a father of medicine. Imhotep. Lakini leo hii wazungu watakuambia baba, a father of medicine leo hii ni Mgiriki eti anaitwa Hippocrates. Lakini Hippocrates amejifunza kutokea wapi? Kwa sababu Hippocrates amezaliwa miaka 2000 baadaye Nyuma kule wakati Imhotep ameishi miaka mingi na ndio baba wa madawa. Imhotep alikuwa ni mtu mweusi kutokea Misri. Angalia watu weusi walivyopendelewa, lakini kibao kilikuja kikageuka mahali. Kwa hiyo sasa Wagiriki walipoivamia Misri chini ya Alexander Mkuu, walichukua vitu walivyokuwa wanavitaka, alafu maktaba zetu wakazitia moto. Kwa hiyo manake walibeba historia ya mtu mweusi ambayo wao walikuwa hawaijui, wakaibeba hiyo historia, wakamtumia Plato kule kwao, akaenda akachukua vile vitabu akaviandika, alafu kwetu akarudisha historia aliyoitunga Plato, sio ile ya kwetu, kwa sababu ya kwetu waliibeba wakaondoka nayo. Ndio maana unaona historia ya mtu mweusi huku historia tunayoisoma mashuleni inaanzia karne ya 15. Sasa jiulize, nyuma ya karne ya 15 mtu mweusi alikuwa anafanya nini? Wakiongea alichokuwa anakifanya mtu mweusi nyuma ya karne ya 15, watakuwa wanamtukuza Mwafrika, watakuwa wanautukuza ukuu wa Mwafrika. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ukiangalia Wagiriki walikuja Afrika kujifunza ustaarabu, maana hata wao walikuwa wanaishi kwenye mapango miaka hiyo, wakati huko Afrika sisi tulikuwa na miji 200 tunayo huko. Kwa hiyo wanafalsafa wakubwa wa Ugiriki kama wakina Plato, wakina Aristotle, Epicurus, Socrates, Hippocrates walikuja Misri kujifunza mambo kadha wa kadha, ikiwemo elimu ya Misri ambayo ilikuwa sayansi, teknolojia na mambo kadha wa kadha. Na elimu ya Misri ilikuwa ni ngumu sana. Elimu ile walikuwa wanasema ili uweze kufaulu hiyo elimu, kwa sababu Misri kipindi hicho ndio lilikuwa taifa lililostaarabika kuliko taifa lolote duniani, na pale waliishi mababu zetu walikuwa ni watu weusi. Ndio maana unaona hata vitabu vya dini vinaelezea tu Farao, lakini havitaji kwa jina, kwa sababu Misri imeongozwa na mafarao zaidi ya 170 na walikuwa na majina. Ndio maana unaona tunapojenga hii tunapoongelea Pyramid Age, unaongelea Ramesses wa pili. Farao alikuwa anajulikana kama Ramesses wa pili. Kwa hiyo hawa Wagiriki sasa, kwa sababu wamekuja hapo, elimu ya pale ilikuwa ni ngumu, wakajifunza, na elimu ile ili uweze kufaulu ilikuwa unahitaji ukae miaka 45 darasani mpaka 52. Sasa huyu Plato yeye alikaa miaka 25 akatoka akaenda kuanzisha vitu vyao huko Ugiriki huko. Kwa hiyo manake ndivyo. Ndio maana unaona hata Nabii Musa ilibidi akae kwenye nyumba ya Farao kuweza kujifunza mambo. Amekaa miaka pale mingapi? 40 yuko pale anajifunza kama mtoto wa mfalme, kwa sababu elimu ile ilikuwa ni ngumu. Matokeo yake ndio haya sasa. Musa alipomuua Misri mmoja akimuokoa Myahudi mwenzake, kesho yake anakuja anakuta tena huyo Myahudi anapigana na Myahudi mwenzie, anaenda kuwaamua. Yule Myahudi akasema, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Sasa Musa ikabidi akimbie. Kwa miaka 40 Musa amekaa pale. Ndio maana nasema leo hii ukiwauliza Waingereza ustaarabu mmeutoa wapi, watakwambia ni kwa Warumi. Warumi ukiwauliza watakwambia tumeutoa kwa Wagiriki. Wagiriki ukiwauliza watakwambia tumeutoa kwa watu wa Misri. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na ndio maana unaona watu weusi wamewahi kutawala bara la Ulaya miaka 700. Hata chuo kikuu cha Hispania Salamanca ni watu weusi ndio waliojenga. Chuo kikuu cha Hispania Salamanca ni watu weusi ndio waliojenga, kwa sababu hawa Wagiriki walipopata ustaarabu kutoka Misri waliwapelekea Warumi. Warumi wakakaa na ule ustaarabu wakaupoteza. Walivyoupoteza, alafu likatoka tena kundi la watu wengine wa Afrika wengine kutokea Afrika Magharibi wanaojulikana kama Moors, wakaenda Hispania kwenda kuwafundisha ustaarabu wazungu waliokuweko kule. Lakini sasa wazungu baada ya kujua ustaarabu wakapindua meza, wakaanza kuwaua watu weusi. Hawa wazungu wakaanza kuwaua watu weusi. Watu weusi pia ndio waliojenga hicho chuo kikuu nilichokuambia cha Hispania Salamanca, na kule uwezo ukakuta huku uwezo ukakuta hizo historia kwenye mitaala yetu ya elimu, lakini kwetu utawakuta tu wakina Vasco da Gama, wakina Carl Peters, wakina David Livingstone, wakina John Hannington, John Speke Hannington, ndo hao utawakuta na wengineo. Sasa katika ukuu huu ambao ndio ukuu wa Mwafrika ambao Mungu alimuumbia mtu mweusi, swali linakuja kama alivyouliza ndugu yetu. Sasa nini kimetokea? Kwa nini tumebaki tena Waafrika tunaonekana tena tumekuwa ni wajinga? Ni nini hapa katikati kimetokea? Mithali 23:7, Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo. Hii imekuja ni baada ya wazungu kuwafundisha ustaarabu, baadaye wakapindua meza, yakaanza mauaji ya watu weusi.
Kwanza wanawatundika wamama wajawazito, wanampasua kichanga pala na kikanyaga chini, alafu watu wengine wamama wajawazito wengine wanaangalia ile hali inawaingia, hofu inawaingia, na automatic mtoto yuko tumboni anaenda kuzaliwa anakuwa naye amezaliwa ana hofu. Lakini na mambo mengi na mauaji mengine kama yaliyokuwa yameendelea huko bara la Ulaya, hasa Australia pale, watu waliokuwa weusi wanaojulikana kama Moors na wao walikuwa wanakufa pale, lakini pia kwenye taifa la Argentina pia vile vile. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nataka ndugu yangu uweze kuelewa kitu kimoja, kuwa biashara ya utumwa kwanza iliondoka na maisha ya Waafrika watu zaidi ya milioni 600. Na baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa miaka 1900, wakoloni wakaamua kuleta sasa utumwa wa aina nyingine, ambao utumwa huo sio mwingine ni elimu isiyo sahihi, miseducation. Hiki ndicho kinachofanya sasa tuulizane maswali. Kama Waafrika tulikuwa ndio tumewastaarabisha ulimwengu, je, huo ustaarabu sasa umepotelea wapi? Inabidi hapa tuweze kujua hawa wazungu hawa walileta ukoloni wa aina nyingine, walileta elimu ambayo inajulikana kama miseducation. Na unajua mtu akifaulu kuharibu ufahamu wako, basi kwa namna moja ama nyingine amekuweza kwa kila kitu. Ndio maana sasa unaona maswali kama haya yanakuja kwenye jambo kama hili. Ni kama Carter G. Woodson alivyosema, ikiwa unaweza kudhibiti fikra za mtu, sio lazima kuwa na wasiwasi juu ya matendo yake. Unapoamua nini mwanamume anapaswa kufikiria, haifai kuwa na wasiwasi juu ya kile atakachofanya. Ikiwa unamfanya mtu ajisikie duni, sio lazima umlazimishe kukubali hali duni, kwa sababu atakutafuta mwenyewe. Haya ni maneno ya Carter G. Woodson. Akasema tena, ukimfanya mtu afikirie ni mtu wa kutengwa tu, sio lazima umpeleke kwa mlango wa nyuma, atakwenda bila kuambiwa, na ikiwa hakuna mlango wa nyuma, asili yake itahitaji moja tu. Huyo ni Carter G. Woodson. Lakini George Orwell aliwahi kusema, njia bora zaidi ya kuwaangamiza watu ni kukataa na kuharibu ufahamu wao wenyewe wa historia yao. Sisi ni historia imeharibiwa. Ndio maana tunaweza kuulizana sasa imekuwaje kama sisi ndio tumeustaarabisha ulimwengu, imekuwaje kuwaje? Ni historia imeharibiwa. Tena historia hii imeharibiwa, yani kwa sababu aliyeumbwa kwanza kati ya mzungu na mtu mweusi ni mtu mweusi ndio ameumbwa kwanza kabla ya mzungu hajaumbwa. Maana mzungu sisi ndio tumewazaa wazungu. Yaani ukumbuke hivyo. Ndio maana nimekuambia kisayansi wanasema DNA ya mwanamke mweusi inapobadilika inaweza ikazaa mtu akatoka wa rangi nyingine na yeye yule wa rangi nyingine akaendeleza. Nitakwambia kwenye Biblia hilo liko wapi, na tufuatane vizuri hapa. Lakini Marimba Ani aliwahi kusema utamaduni wako ni mfumo wako wa kinga, ukishachukuliwa kutoka kwako hauna msaada, ni dhaifu. Hii ndiyo sababu maadui wa Afrika wanawekeza sana katika kuharibu kinga zetu. Mtakumbuka ile Berlin Conference ya mwaka 1884 mpaka 1885 chini ya kansela wa Ujerumani alikuwa anaitwa Edward Otto von Bismarck. Huyu Edward Otto von Bismarck na pale kulikuwa na mtawala mmoja alikuwa anaitwa King Leopold wa pili. Aliwahi kusema kuwa ili tuendelee kuwatawala wa Afrika tuwapelekee elimu ambayo itaendelea kuwafunga fahamu zao, huku tukiwaaminisha tunawapelekea ustaarabu. Na tukaanza kushuhudia kweli Afrika miaka 1945 shule nyingi zikaanza kujengwa, kwa sababu ulikuwa ni mpango maalum. Lakini wamekuletea shule ambayo elimu hiyo haina kitu chochote. Yaani mnazalisha maprofesa ambao hawaelewi kwa nini Afrika tuna rasilimali lakini ni masikini. Ni elimu inazalisha madaktari ambao hawaelewi kwa nini tuna malaria Afrika wakati tuna miti ambayo ni mingi inaweza kufaa kwa dawa na chanjo za aina mbalimbali. Kwa ndivyo hivyo ambavyo huyu aliongea. Sasa elimu, niongelee elimu hapa alafu nitakuja kwenye kukupa mifano kadha ya Biblia. Elimu tuliyoletewa ni elimu mbaya ambayo inaitwa miseducation. Alafu tunataka kuitumia elimu hiyo hiyo kutatua matatizo yetu na kuondokana na ile inferiority complex. Hilo linakuwa ni tatizo. Albert Einstein aliwahi kusema hivi, hauwezi kutatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza. Hiki ndicho ambacho Afrika tunachokifanya sasa. Ndio maana Afrika haiendelei, Afrika haipigi hatua kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Sasa mitaala iliyowatengeneza viongozi wetu ni mitaala iliyoandikwa na maadui zetu, kwa sababu vyovyote vile ambavyo mtaala wa elimu na kutengeneza utakuwa hivyo, kwa sababu mtaala ni mfumo wa kusafirisha habari uliojengwa kwenye Yakini kuhusiana na maisha ambayo imetengenezwa kuzalisha zao ambalo ni sawa na hizo falsafa. Falsafa ni nini? Falsafa ni mafundisho ambayo hutumia hoja ya kimantiki na ya kimfumo juu ya dhana ya aina fulani. Sasa mitaala ya elimu ambayo maadui zetu wakoloni waliiandika, mitaala hiyo ilitungwa na maadui kwa ajili ya watoto wa maadui zetu, sio kwa ajili ya wanaonewa au Waafrika, hapana. Hivyo mitaala hiyo ilitungwa na maadui zetu kwa ajili ya vizazi vyao na kuzalisha watoto kama wazazi wao walivyo, na maadui zetu walichofanya ni kuruhusu watu weusi kutumia mitaala ile ile ambayo inatumika na maadui zetu. Sasa hapa kuna tatizo, kwa sababu malighafi ya hiyo mitaala ya elimu ni akili za watoto ambazo ndizo zinaathirika au kuwa impacted. Sasa kama malighafi ambayo mitaala ikiwa kwenye akili za wanafunzi ikiwa ni mbaya, inaathiri na kuleta mifumo mibaya mara mbili zaidi kwenye akili za watoto ambao ni wamechukuliwa kama ni watumwa, yani hawa ambao ni sisi sasa watu wa Afrika. Tatizo liko hapa. Watoto wetu wanazaliwa na kukuta hii mitaala ya elimu ambayo tayari imevamiwa na maadui zetu walioleta elimu kufundisha kuwa, naomba unielewe vizuri, ndio tatizo liliko hapa. Hii mitaala imeletwa na watu wakuja kufundisha kuwa mzungu ni bora sana kuliko mtu mweusi, mzungu ni tajiri kuliko mtu mweusi, mzungu ana akili nyingi kuliko mtu mweusi, mzungu ndiye mwajiri na mtu mweusi ni mwajiriwa tu, lazima huyo atakuwa ni mtumwa. Mzungu hashindwi na chochote, lakini mtu mweusi ni mshenzi tu. Mzungu ana roho nzuri kuliko mtu mweusi, mzungu ana upendo kuliko mtu mweusi, mzungu ni mtu wa Mungu, lakini mtu mweusi ni wa shetani. Mzungu aliumbwa na Mungu, ila mtu mweusi hajulikani alikotokea. Ndio maana unaona wakati ule wa utumwa, hata mambo haya yako hata kule Ulaya, unaona mababu zetu waliwaita watoto wa kizungu ambao wana miaka 5 tu, anamuita master. Yaani baba wa Kiafrika na miaka 50, lakini kwa sababu kuna mtoto wa mzungu ana miaka 5 hapa anaitwa master. Lakini anakiita kitoto cha kizungu master. Sasa jaribu kufikiria, endapo wazazi wako tangu wewe unazaliwa, siku ya kwanza unazaliwa wangeanza kukuita master, usingekuwa hivyo ulivyo leo, kwa sababu wangekuwa wamekutengenezea akili ya kiutawala na sio kutawaliwa. Hapo ndipo panapo penye shida. Sasa huyu mtoto wa kizungu aliipokea hiyo dhana yake mwenye heshima na kuwa mwenye kustahili heshima kutokea siku ya kwanza alipozaliwa. Hata kabla hajaanza mitaala ya shuleni tayari alishajijua kuwa yeye ni mtu fulani, anastahili sana, yeye ni mtu muhimu sana, ni mtu mwenye nguvu, mwenye ujasiri, ni mtawala. Ni wakati huo huo mtu mweusi amelazimishwa kumuita huyu mtu mweupe ni master. Hiyo ndiyo changamoto tulionayo hapa, kumkuta mtu mwenye PhD ambayo haimsaidii chochote, unamkuta yuko barabarani anazunguka na vyeti, yuko barabarani ni kwa sababu ya mifumo ya kikoloni. Na maana hapa niliongea wakati mwingine kuwa lilikuja kundi la kwanza wakati wa utumwa wa ukoloni. Kuja kundi la kwanza walikuwa ni explorers, wapelelezi. Kundi la pili kawa traders, wafanya biashara. Alafu kundi la tatu wakawa ni wamishonari. Hapo ndipo kuna ngoma. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa, lazima tuweze kujua namna ambavyo walivyofanya. Sasa unaona huku kwetu walitengeneza kuwa, yani waliwatengenezea wazazi wetu kuwa ukisoma unapata kazi. Ndio maana ukuta mzazi wa Kiafrika anamwambia mtoto wake, mwanangu soma ili upate kazi. Ndio maana yake, kwa sababu tumetengenezewa, ni kitu ambayo imekuwa programmed, ndivyo hivyo. Sasa nataka nikuu maneno fulani hapa ya mtaalamu Vladimir Putin. Kwa sababu Afrika tumefundishwa roho mbaya, tumefundishwa visasi baina yetu, hatupendani, tuko tayari kuuana sisi kwa sisi kama wanyama. Ndio maana Vladimir Putin aliwahi kusema Afrika haitokaa iwe huru, si kwa sababu anaichukia Afrika, hapana. Ni kwa sababu alisema Waafrika wanawaona wazungu kama miungu, na Mwafrika mpe pesa kidogo na umwahidi madaraka alafu mwambie nenda kamuue ndugu yako, atamuua kwa staili ya kinyama ambayo haukutegemea angefanya hivyo. Ndio maana mauaji Afrika hayakomi. Ndio maana unaona Waafrika tunauana Waafrika kwa Waafrika. Sasa dhana hii ya kuwa mzungu amependelewa sio kweli. Mpaka hapa nilipoongea hapa ni kwa sababu walikuja wakaprogram hayo mambo, walikuja wakayaweka hayo mambo, wakataka hayo mambo yaweze kukaa sawa, wakataka hayo mambo mtu mweusi aweze kujidharau mwenyewe. Ndio maana sasa ukija kwa sayansi pamoja na historia imetuambia na kutuonyesha kumbe mtu mweusi ndiye mtu wa kwanza kabisa kuumbwa ambaye ndo amekuja kuzaa hizi jamii zingine. Sasa hapo ndipo unaporudi, kwa sababu rangi nyeupe, rangi nyeusi tulikuwa hatuijui, ni mpaka wakoloni walipokuja kuzitambulisha hizo rangi nyeusi, rangi nyeupe. Lakini hakunaga mtu mweupe, hakuna mtu mweusi. Niliongea hapa, nyeupe ni karatasi na nyeusi ni hii hapa, hii. Unaona? Hiyo ndio nyeusi. Sasa ukiniangalia mimi sifanani na hiyo rangi hapa. Hii ndio nyeusi, hii hapa, hii. Hii ndio nyeusi, sio mimi. Mimi sifanani na hii. Kwa hiyo ndio maana unaona, kwa sababu sasa walikuja kuintroduce hiyo, ndio maana tunaweza tukaona. Lakini mahali watu wazungu walipoanzia, kwa sababu tangu kule nyuma hata Nimrod mwenyewe mnakumbuka alikuwa ni mtu mweusi, mkumbuke hilo. Wazungu walipokuja kuanzia ni hapa hapa kwa nani? Kwa Mzee Isaka. Mzee Isaka ambaye alimuoa mama anaitwa Rebeka, kitabu cha Mwanzo pale. Rebeka alipoolewa, Biblia inasema kuwa alipopata ujauzito malaika, maana alikuwa anasikia hali vibaya sana kwa sababu ya ule ujauzito, yani huko ndani, ikabidi akaomba akasema, laiti kama ningelikufa kuliko mateso ninayoyapitia. Ndio malaika wa Mungu akaja anamwambia, huko tumboni umebeba mataifa mawili. Na mataifa haya Biblia inaelezea kuwa walipozaliwa, Esau akazaliwa ametoka ni mwekundu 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 aliyejaa manyoya. Nenda kaangalie watu wa design hiyo leo hii ni watu wa gani? Ni wazungu. Ndio hao, yani ndio ulikuwa mwanzo. Manake kama wale watu wangekuwa ni wazungu, Biblia isingesema alizaliwa huyu mtoto akiwa ni mwekundu mwekundu. Ndio maana yake. Lakini wale watu kwa sababu walikuwa ni weusi wa zama hizo, yani tangu, ndio maana imebidi Biblia iweke wazi kabisa, iweke clear kuwa aliyekuwa amezaliwa pale alikuwa ni mzungu. Kwa maana yake huyu Isaka pamoja na mkewe Rebeka hawa walikuwa ni watu weusi, ndio maana yake. Lakini kipindi hicho walikuwa hawajulikani kama watu weusi. Hapana. Yani hizi rangi unajua, ndio maana nimekuambia rangi hizi, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, zimekuja wakati wa ukoloni, kwa sababu hao wakoloni kuna kitu walichokuwa wanataka kutuingizia kwenye akili, alafu watutengenezee mazingira ya kujidharau, watutengenezee mazingira ambayo hayakuwa ni mazuri. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo mtu mweusi alitoka wapi? Mtu mweusi ametokana na nini? Hii ni kutokana na dhana ambayo wameitengeneza. Ndio maana sasa tumewafundisha ustaarabu, baadaye wakapindua meza, wakaanza kuwaua watu weusi. Na hii kuwaua watu weusi ndio imepelekea sasa mpaka leo hii tumeuliwa. Baada ya kuuliwa na fikra zetu na zenyewe zimekuja zimefungwa. Na mtu mwingine ukimwambia hivyo atakwambia hapana, unadanganya. Sasa sijui ni uongo wa namna gani. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo mimi swali hili nilikamilishe mpaka hapa kusema kuwa watu weusi ndio wanaaminika ndio watu wa kwanza kuumbwa duniani kabla ya mzungu ajaja. Watu weusi ndio waliowazaa wazungu. Watu weusi ndio waliopendelewa. Lakini hasa kumbuka, hatuwezi tukawa na hali ile ile kama waliokuwa nayo wazee wetu pale Misri kwa sababu ya utumwa. Tumekuwa utumwani miaka zaidi ya 500. There is no way mtu aliyekaa utumwani miaka 500 ukategemea awe vile vile. Lakini angalia sasa hivi watu weusi wamegundua vitu vingi sana. Yaani kuona kuwa wana akili. Ndio utakumbuka saa, mgunduzi wa saa alikuwa anaitwa Benjamin Banneker. Lakini mgunduzi aliyechora ramani ya Washington DC wakati wa utawala wa kwanza wa rais wa Marekani wa kwanza alikuwa anaitwa George Washington. Aliyechora ile ramani ile Washington DC unavyoiona alikuwa ni mtu mweusi. Ni huyu huyu Benjamin Banneker alikuwa ni mtu mweusi. Lakini waliogundua call waiting ya simu ni mtu mweusi. Aliyegundua calculator alikuwa ni mtu mweusi. Aliyegundua frame za baiskeli alikuwa ni mtu mweusi. Aliyegundua taa za barabarani alikuwa ni mtu mweusi. Aliyegundua turbo kwenye gari alikuwa ni mtu mweusi. Mtengenezaji wa kwanza wa gari, sasa unaona huyu kuna mtu anaitwa Henry Ford, alikuwa ni mzungu. Sasa ndo mtengenezaji wa magari haya ya Ford. Lakini mtengenezaji wa kwanza alikuwa ni mtumwa kwa jina la Patterson, CR Patterson alikuwa anaitwa hivyo.
Ndo aliyetengeneza wa kwanza. Sasa kwa sababu walikuwa ni watumwa kule Marekani, basi na maana biashara ya utumwa ilikuwa ni halali tu kule Marekani. Kwa mtu ananunuliwa, ni kama unaona kuna hii whisky iko maarufu sana duniani inaitwa Jack Daniels. Jack Daniels, lakini sio huyo aliyetengeneza. Huyo alikuwa ni rafiki yake na mtu mweusi, mtumwa mweusi alikuwa anaitwa Nathan Nearest. Daniel Nathan Nearest, yes, kitu kama hicho. Nathan Nearest. No, alikuwa anaitwa Nathan Green Nearest. Yes, jina lake nimelikumbuka. Ndo mtu huyo ni mtu mweusi. Yaani, unaweza ukaona tuna akili sana watu weusi. Kwa kuanzia hapa, acha kujidharau. Tumeumbwa na Mungu, hatukutokana na laana. Ile sio kweli. Hivi wewe kweli ukimkosea baba yako akakulaani, na wewe ni mtu mweusi au ni Mwafrika, kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kuzaa watoto wa kijani kwa sababu ya laana? Hebu kwa mantiki tu, yaani wewe umelaaniwa na baba yako, ukitoka hapo unaenda kuzaa watoto wa kijani au watoto wa blue au unaenda kuzaa watoto wekundu kwa sababu wewe umelaaniwa? Sio kweli. No. Sisi sio matokeo ya laana. Ndio maana nikakwambia hiyo ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajione yeye si kitu wala yeye si chochote. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni kwa kuendelea kufuatilia. Nawashukuru sana.